Movich, uko njema?
Kama kawaida.
Sasa hivi jua liko wapi? Mbona pama umelishusha kama hivi?
Sasa ndugu yangu, basi nifanye hata hivi.
Hapo tunaonana.
Ha?
Twende kazi, umeshuhudia 3 mtungi, goli 8 kwa msimu huu mmempiga KMC na pointi 6.
Na pointi 6. Yes, jana tulifanya interview nikakwambia KMC kayakanyaga. Yaani amekuja wakati ambao Yanga hatuna sababu ya kutokufanya vizuri. Moja, kurudi kwa Diarra, lakini pili kurudi kwa Azizi. Yaani tumepata kiongozi eneo letu la ulinzi, lakini tumepata mtu ambaye anazidi kuongeza gia moja katika eneo letu la ushambuliaji. Stephane Aziz Ki hahitaji mjadala sana, lakini umeona kuwepo kwake ni kama umempa balance Mwalimu Gamondi namna ambavyo amekuwa akiwatumia wachezaji wake Azizi, Pacome pamoja na Max. Ile map imerudi. Kwa hiyo kuondoka kwa Azizi ni kama kulikuwa kuna shida, ndio maana umeona Yanga tulikuwa tunayumba yumba kwa sababu mwalimu ilibidi aumize tena kichwa kutafuta ni mfumo gani rafiki ambao anaweza kwenda nao, lakini so far ni mchezo ambao umekuwa ni mzuri. Naamini wananchi sasa wameenjoy ule mpira wao ambao kwa mechi 3-4 zilizopita huko haukuwa mpira mzuri zaidi, lakini kwa leo angalau mpira boli limetembea. Yes.
Zimepigwa chuma 3 katika huu mchezo wa leo. Niambie kwa namna ambavyo umetizama yale magoli, Mudathir Yahya akiingia nyavuni mara 2, lakini kwa upande wa Pacome Zouzoua mara 1.
Yaani nimzungumzie Mudathir, inabidi nitoe kofia kwanza. Yaani Zanzibar sasa hivi hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya Mudathir. Yaani the greatest Brazilian.
Acha bwana.
Yaani ukimwangalia Mudathir unamwangalia kama Mzanzibari, ila ukimwangalia kwa jicho la tatu unamwangalia kama ni Brazil, kwa sababu umri wake uliokuwepo nao na namna ambavyo anakifanya uwanjani, tena kwenye jua la saa 10 hapa Jamhuri. Maana ingekuwa Chamazi wangesema ndo mfalme wake, sijui uwanja kauzoea. Lakini mchezaji mzuri azoei uwanja. Mchezaji mzuri anazoea namna ambavyo anazidi kucheza na wenzake na kutengeneza nafasi au kufunga. Kwa hiyo tabia ya unajua ufungaji ni science. Yaani unapozidi kufunga ndivyo ambavyo unazidi kujiimarisha. Yaani sasa hivi Mudathir unaweza ukampa ball akasema hapa nafunga, na kweli akafunga, kwa sababu tayari ile pressure yani tayari ana ile pressure ambayo anaiweza kuihandle, lakini pia amekuwa na consistency nzuri. Kwa hiyo ndio maana nikasema Mudathir Yahya huyu tungempata miaka 19, 20, 21, 22, Mudathir sasa hivi angekuwa Ubelgiji. Amini maneno yangu. Yaani kama tunaweza kumpata Mudathir wa miaka 30, tena tumemtoa Zanzibar akiwa anavua samaki kwa sababu aligombana na timu yake, akaondoka, hakucheza mpira.
Kwa wale na kuvua samaki.
Yes, hakucheza mpira. Yaani kwa mwaka mzima alikuwepo yuko kule Zanzibar. Lakini sisi tuliona Mudathir ana kitu, na hichi kitu ambacho anacho basi tukamleta pale Yanga, na ndo huyu ambaye ameonyesha. Kwa alivyokuja majungu yalikuwa ni mengi sana. Mnamsajili mchezaji ambaye ana timu, sio kakaa mwaka mmoja, lakini amekuja msimu wake wa kwanza tukawa kiungo bora katika level ya kombe la shirikisho kimataifa. Lakini Mudathir namba yake amekuwa ni mchezaji mzuri sana akicheza katika timu ambazo katika mechi ambazo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nasema Mudathir Yahya ni the greatest Brazilian Mzanzibar. Yes.
Tukiacha hicho, tuambie kwa kile ambacho kimekufurahisha sana kwenye huu mchezo.
Kikubwa ni morali ya wachezaji, lakini jana bwana Jeni nilikwambia wakati timu zinafanya mazoezi, Mwalimu Gamondi alituchagua mashabiki 10 tu tuje sisi Wandewa ambao tunasafiri na timu, lakini pia tunafanya kazi kubwa sana ya kutoa hamasa kwa ajili ya kupata kadi yako ya wanachama. Kwa hiyo kwa kadi kubwa, kwa kazi kubwa kama hiyo, akasema okay nyingi, lakini msirekodi. Hata waandishi mliingia, ila kuna zile session ambazo mliambiwa tokeni nje, kwa sababu nyie si tunajua mnaweza mkachukua kitu kisirisiri.
Nje wapi baba, wakati sisi tunakwenda kwa utaratibu wetu.
Ehe, ndio maana mkaambiwa hii kile ambacho kilikuwepo ni kwa ajili tu warm up ndogo ndogo. Ila sasa mlivyoondoka akafungulia booster. Ile booster ndio hiyo wananchi. Ndio maana nikasema jana kwa uhakika zaidi, nikasema kwa kikosi kile ambacho nimekiona, wananchi waendelee kuenjoy kwa sababu wachezaji wao wote key players wote wamerudi na ni kama vile timu imerudisha morali yao, kwa sababu ushindi wa goli moja si ushindi wa Yanga. Yaani mwana Yanga yote akwambia Yanga kashinda goli moja, baadaye ashukuru kupata point 3 akwambia hatujazoea ile goli moja, tunatamani tuone magoli mengi. Kwa hiyo mnara angalau umeanza kusoma 3G tutazidi kupanda 4G na tutazidi kupanda 5G. Kwa hiyo kwenu timu ambazo zitachelewa chelewa, mkijikuta tayari damu imechemka, ndo yale mabango yanazidi kurudi tena. Yes.
Sawa. Katika hilo ulikuwa unanikumbusha jana ulivyotizama mazoezi, lakini tulizungumza mimi na wewe na ukaniambia kwamba kesho KMC na Yanga Joseph Guede atafunga, na ukataka tuwekeane hela.
Akianza.
Ulisema kianza au hata kicheza? Sikacheza.
Nikwambia akianza atafunga kwa zile nafasi ambazo kazikosa Mzize. Kama angeanza Guede angefunga, kwa sababu Guede ameingia nafasi chache, lakini kaonyesha kitu kikubwa. Kwanza kaingia tu first touch kampa Kibabage ambao tunaita ni pre assist. Kibabage akatengeneza assist kwa Mudathiri. Kwa hiyo mimi kwangu mimi, kwa namna ambavyo Guede tumemuona, naamini wana Yanga, Guede ni mchezaji bora sana. Ukimwangalia katika jicho la ufungaji, kwa sababu mwingine anaweza kukuletea fakti zake kwamba bwana Guede afungi, unaweza ukamuelewa. Lakini sasa je, kutoka kutokufunga ana operate vizuri katika mfumo wa mwalimu? Kwangu mimi ni big yes. Yani katika usajili ambao Engineer kaufanya mkubwa sana ni Joseph Guede, kwa sababu Ufaransa wakati anaenda kuchukua kombe la dunia, Olivier Giroud alikuwa afungi, lakini Olivier Giroud ndio ambao kaapa kombe Ufaransa, kwa sababu alikuwa anafanya kazi kubwa sana ya kulisha mipira, lakini mpira anaopiga anaweza aka receive mali, akafanya tani nzuri, akakaa na ule mpira, then akatengeneza nafasi, aka create chance kwa watu wengine kama kina Mbappe na Griezmann. Ndicho ambacho kimetokea hapa. Yani Guede kuwepo uwanjani anawafanya wakina Max, anawafanya kina Pacome waweze kufunga, kwa sababu ukiangalia ile goli la Pacome alilofunga, asilimia kubwa ya mabeki walikuwa kwa Pacome, kwa Guede. Walimwacha Pacome akae peke yake. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajua huyu mtu namba 9, mpira ukipita hapa utakuwa ni mzuri zaidi yeye akifunga. Lakini yeye alichofanya ni kukaa tu kwenye position, ni kama kuwaibia mabeki, then akatengeneza nafasi kwa Pacome. Kwa hiyo tutegemee mengi, lakini ufungaji wa Guede unaweza ukawa ni mzuri zaidi katika mechi ambazo zinakuja. Lakini kwa kitu ambacho anakitoa hapa ni mchezaji ambaye hapotezi kwanza mipira. Yaani anavyocheza anaweza akachukua mali akaangalia kushoto, akaangalia kulia, then akaweka mali yake safi. Yaani anafanya kitu ambacho ni soft, yaani mpira unakuwa kama ni burudani. Kwa hiyo nimeangalia mastreka wengi wa Tanzania, sijaona striker wa kumfananisha na Guede katika kupokea mpira, yani kureceive, katika kufanya zile turn, kugeuka, lakini katika kutoa mali. Yani miguu yake imekuwa na ubongo mkubwa sana, tunasema IQ yake ya kucheza mpira kwenye miguu ni mzuri sana, na anaucheza katika ubongo, kwa sababu nilikuwa namwangalia Guede kabla hajapokea mpira anaangalia kushoto kulia. Kwa hiyo akipokea anajua uende wapi, na pasi zake nyingi sana zimekuwa ni pasi nzuri zaidi. Kwa hiyo na hata nafasi ambazo kakosa, amepiga kichwa cha kwanza, lakini kuna nafasi nyingine kakosa ambayo golikipa alicheza. Unaona kabisa ni striker ambaye hana papala, yani katika eneo la mwisho hana papala, anaweza akanywa hata maji, anaweza akakwambia naomba glasi ya maji, akanywa, then akakufanyia kazi yako.
Msimu uliopita ilikuwa kukiwa kuna mechi tukizungumza na mashabiki. Walikuwa wanasema leo Mayele anakwenda kufunga. Sio nani walikuwa wanatupia sana kwa wale washambuliaji, lakini Yanga sasa imekuwa ni tofauti sana. Tunaona viungo ndo wanafunga sana. Na kuna baadhi wanazungumza wanasema kwamba Yanga bado katika nafasi ya ushambuliaji haiko vizuri.
Yes, haiko vizuri kwa sababu Yanga ya mwaka jana tofauti na Yanga mwaka huu. Yanga mwaka jana tulikuwa tunacheza na namba 10 mmoja. Au tumlazimishe Azizi acheze pembeni, Feisal acheze namba 10. Alivyoondoka, nafikiri Mwalimu Nabi mfumo umebadilika. Mwalimu Gamondi kaja na mfumo wa tofauti kabisa. Moja ni kusajiliwa kwa Pacome, kusajiliwa kwa Max. Lakini na Azizi namba 10 wako bora yupo. Sasa ukisema utumie mfumo wa kucheza namba 10 mmoja, utawalazimisha Pacome na labda na Max waweze kukaa pembeni, au Max anaweza kucheza kama winga, lakini Pacome itabidi asubiri kwa sababu namba 8 kuna Mudathiri Yahya, namba 6 kuna Aucho. Kwa hiyo Mwalimu Gamondi akatumia mfumo ambao utawalazimisha waweze kucheza wote. Sasa ukiwa na viungo washambuliaji zaidi ya watatu, ina maana unasababisha safu yako ya ushambuliaji waweze kufunga magoli mengi sana, kwa sababu wao wapo pale, ni wachezaji ambao katika pasi mbili au moja ya mwisho wanaweza wakafunga. Ndio maana unaona kina Pacome ukimpa mpira mara nyingi aidha atengeneze nafasi au akufunge mwenyewe, kwa sababu wanakuwa wana operate sana katika half space na wanakuwa wengi katika eneo la mwisho la umaliziaji. Kwa hiyo inamlazimu namba 9 kucheza kama wakina Guede. Physical Nikoni kilichomferisha alikuwa anakaa kwenye box. Sasa kukaa tu kwenye box kusubiria mipira ije, kitu ambacho Mudathiri anaweza akachukua mpira akaona na nafasi ya kufunga, afu nikupe wewe nikutengenezee, kitu ambacho hakipo. Lakini mfumo wa mwaka jana ambao watu walikuwa wanasifia huko, ilikuwa ukipata mpira ni lazima mpira uende kwa namba 9. Yaani wewe fanya unachokifanya, ni lazima namba 9. Ndio maana umeona namba 9 yetu yule ambaye ameondoka alikuwa anachukua mpira hata pembeni.
Mayele mzee wa kutetema.
Yes, yeah, anaweza akachukua mpira pembeni akakimbia nao akaenda akafunga. Lakini sasa hivi ukuti striker huyu ambaye anaweza akachukua mpira pembeni, kwa sababu pembeni kuna Max, Unachukuaje mpira? Ukienda labda katika half space ya kulia unamkuta labda Azizi au unamkuta Pacome ambaye naye anaweza akadribble akakimbia na mali kutoka hapa mpaka eneo la mwisho la ushambuliaji. Kwa hiyo mimi naamini kitu ambacho tulikitafakari ni kutafuta namba 9 ambaye anaweza kucheza na hawa watu wa nyuma. Ndio maana hata nafasi ambazo tunajaribu kuzitengeneza atakuja tu atafunga. Yaani swala la kufunga lipo, na siku ambayo Guede atafunga rasmi ndio siku ambayo atakuwa kajifungulia nafasi nzuri za kuendelea kufunga. Lakini kwa hichi ambacho anatupa sisi wana Yanga, mimi kwangu mimi ni kazi kubwa sana, japo bado wana Yanga wengi watatamani kufunga kwa sababu kazi ya namba 9 ni kutupia mpira kunyavu. Yes.
Msimu uliopita ulikuwa kuna wakati mpaka tunashindanisha zile style za kushangilia, lakini kwa msimu huu tumeona kwamba wengi wanatamani kuona style mpya, lakini bado hatujaziona hizo, na ndio maana ukute kuna baadhi ya watu wanatamani kumuona Joseph Guede akifunga ili wajue anashangilia vipi.
Yeah, of course, lakini sasa hivi tunapiga simu. Sasa hivi tunapiga simu.
Kwa Mudathiri ile.
Hello, ujambo? Ujambo, uko wapi bwana? Mimi niko Zanzibar. Ujambo? Sijambo, niko hapa. Kwa hiyo lakini pia Mzize amekuwa na kiwango kizuri japo hakupi consistency. Anaweza mechi akatengeneza nafasi au akafunga mechi ijayo akakosa nafasi, lakini kwa umri wake hatuwezi kumlaumu, kwa sababu ukimlaumu Mzize ni kama kumuendelea kumpa stress. Yaani mchezaji ambaye ni chipkizi na amefanya vizuri. Kwa hiyo tuendelee kumwangalia katika jicho la pekee, na ndivyo ambavyo ma striker wengi walipoanza katika umri wake walikuwa sana wanatengeneza, yani wanakosa nafasi, wanakosa nafasi, lakini nafika muda anakuwa ni kila kweli kweli. Hata akina Mayele ambao tunasifia katika umri wao ambao wanajitafuta walikuwa wanakosa nafasi, lakini jinsi anavyozidi kukosa nafasi ndivyo ambavyo anapata uzoefu, lakini ana staili yake ile ya kwamba anatumia akili. Lakini Azizi, nafikiri Azizi angekuwa na staili nzuri kwangu mimi ingebamba, kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari ana magoli 10 plus na bado anakupa vitu vingi sana. Na kuna mechi ambazo kama ile ya Azam, moja kati ya mechi ambayo unafunga na kufunga na kufunga na kufunga na kufunga na anapiga hat-trick. Kama angekuwa na ushangiliaji mzuri na namna ambavyo anapiga zile free kick na yale mashuti, naamini ingetikisa. Lakini tutegemee kuona kwa watu wengine ambao wanaweza kafunga then wakaja na staili mpya ambayo ikawakonga nyoyo mashabiki wa Yanga.
Tuwe na usiku mwema.
Yes, tuwe na usiku mwema, tujiandae. Hizi salamu tumetuma salamu mara mbili kabla tujafunga hii interview. Salamu ya kwanza kwa wale ambao wanachagua viwanja, sisi kiwanja chochote tunakufunga. Yes, lakini salamu nyingine kubwa ni kwa Belouizdad ambaye tuna hasira naye siku ya Jumamosi. Yes, lakini salamu ya mwisho ni kwa wananchi na wapenzi wa Yanga, tuweze kujisajili na kadi ya wanachama. Ni kitu ambacho tunaendelea kuhimiza. Huyu Mudathiri haya ambaye tumempata au akina Pacome ni uwekezaji mzuri, ili tuweze kuwapata wachezaji ambao kesho na kesho kutwa hata kiwanja kikiwa kina kokoto wakacheza wachagui viwanja. Lazima tujisajili kadi ya wanachama shilingi 29,000, lakini pia na kadi yako inapoisha mwaka unapoingia unalipa ada yako, ili zile hela tumpe engineer, alafu baadaye tumuulize kwamba engineer, tumekupa mahela, tumekuingizia mahela ya wanachama, nina haki ya kujua, nataka kumuona Pacome Zuzu mwingine eneo la ulinzi, nataka kumuona Pacome Zuzu mwingine labda eneo la winga, tunataka kumuona kina Pacome Zuzu waje wawe international player, unakuwa una haki hiyo. Lakini tukibaki tu mimi ni mshabiki wa Yanga, una kadi, mwisho wa siku unakuja kupiga makelele, ni kama vile unajihujumu mwenyewe.